SPOTI HAUSI ya Global TV.
Ya Global TV ni kukaribisha ikiwa ni siku nyingine tena Agosti 8 mwaka 2019. Kipindi hewani ni SPOTI HAUSI. Jina langu naitwa Lucas Masungwa, lakini kama kawaida siko peke yangu, niko na wageni wangu hapa studioni, wachambuzi ambao Bwana Moland yuko hapa, lakini pia Bwana Nkini yuko hapa. Karibuni sana kwenye kipindi cha SPOTI HAUSI.
Asante sana.
Asante sana.
Ndio, tunaona mambo ni mpwito mpwito. Wananchi wanakuambia mambo ni moto. Tumeona timu ya Yanga, timu ya Simba, wote wawili wamemaliza siku zao zile, kwa maana ya siku ya mwananchi katika klabu ya Yanga, lakini pia Simba Day. Lakini kwa ufupi, kwa uchache kidogo, Yanga ulionaje na Simba ulionaje? Tathmini japo kwa ufupi. Tuanze na Moland.
Anaanza pamoja anaanza
Ya, nafikiri Yanga yaani kwanza kabisa nianze kwa kuwapongeza nani Yanga. Ya kwa kuanzisha hiki kitu, nafikiri kwamba watu wanasema kwamba ameiga, lakini sio kuiga. Nafikiri ni hata kama kuiga, nafikiri kuiga kitu kizuri. Hata kama Simba wamefanya kile kitu kwa mafanikio na Yanga nafikiri wamefanya nao, wamekuja na wiki yao wananchi tofauti na Simba wenyewe wanasema na Simba Day, lakini kwamba mwanzo ulikuwa mzuri kidogo ambao kwamba utaona kwamba wamejitahidi kidogo wenyewe. Wenyewe wanasema kuujaza uwanja, wamejitahidi kidogo, at least kidogo wamejaza uwanja na mashabiki walikuwa wengi wamejitokeza ya na tunapata matokeo ya na watu wamepata matokeo ya kama anavyosema Punkini, yani wapongeza katika hilo kabisa.
na wamepata matokeo lakini. Yaani wamejaza uwanja na kupata matokeo.
Nafikiri ni kitu kizuri sana kwao. Nafikiri ni mwanzo, nafikiri ni mwendelezo mzuri sana kwao. Nafikiri sasa hapo walipoanzia, nafikiri sasa waendelee zaidi kufika mbele zaidi. Nikija kwa maana kikosi, ya naweza kuzungumza kwamba Yanga wana kikosi wamejitahidi kidogo angalau kidogo cha msimu huu tofauti na msimu uliopita. Angalau almost wachezaji kama 14 wamesajili wapya. Kwa hiyo tunaona kwamba jinsi gani wamekitengeneza kikosi chao. Na hiyo ina maana kwamba msimu uliopita kwa na kikosi kibovu. Tofauti na Simba kidogo angalau wamesajili sikosei kama wachezaji 7 sikosei wamesajili. Lakini tunaona kwamba Yanga wamesajili karibia kikosi kizima na nani kikosi kizima na zaidi ya kikosi maana 14, maana ni kikosi cha 11.
Na wamesajili kikosi na wachezaji wa kwenye benchi.
Na wacheza.
Na wachezaji kwenye benchi vile vile. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ndani wana timu nzuri. Ukiangalia kwa performance ambayo wameonyesha katika mechi yao ya juzi, mechi ya kimataifa zaidi ya Kariobangi Sharks. Ya walicheza vizuri Yanga ukiangalia. Wamecheza sana kwa nidhamu nzuri na ni type ukiangalia wachezaji wote ambao wamesajili ni type ya ile ile ambayo kocha kwa anahitaji ile. Kwa maana kocha Mzaila mfumo wake anataka ya sana mfumo wake ni 442 ama 4-5-5-2, kwa maana kwamba atapenda sana viungo wajae wengi sana, na pia hata ile nani ya tension yao ataka kushambulia, wana kasi nzuri sana ataka kushambulia, na hata kwenye kupoteza mpira nidhamu yao ni nzuri sana, kwa maana ya kukaba timu nzima ataka kabe, mfumo ambao anatumia Zahera. Kama tukiwa tuna mpira tunacheza, lakini tukiwa tuna tunanyang'anya wote, maana kwamba timu ikiwa ina mpira wachezaji wanatakiwa wakae nyuma ya mpira, mpira wanatakiwa mbele, wao wakae nyuma, kwa maana kwamba wazuie wapinzani wao. Nafikiri kwa asilimia kubwa wamefanikiwa, na hata mwenye baada ya mechi alizungumza kwamba anashukuru kwamba timu ya msimu uliopita tofauti na msimu hapo. Ukiangalia msimu uliopita kwamba atataja baadhi ya wachezaji, unaona, anasema kwamba kama msimu uliopita, kama msimu uliopita kwamba alikuwa na Makamba anakuja kufunga, lakini mwisho wa siku timu akipoteza mpira umwe kwenye kukaba. Alikuwa na mtu kama Tambo, alikuwa na Kamusoko ambao wote ukiangalia hawana pesi ile ya kutosha ataka kukaba timu ikipoteza mpira. Lakini tunaona kama msimu huu wana kina Mapinduzi Balama, wakina Sibomana, wakina Sadi na Ulikobu, wote hao wote wako vizuri na wote wana kasi na wote mpira ukipotea unaona kabisa jamaa wale wanafanya nini? Wanakuja kulinda goli. Kwa upande wa mabeki, beki ni beki ziko vizuri. Naweza kusema hivyo kwa maana kwa msajili beki nzuri Lamine Moro amemsajili huyo Selemani Mustafa huyo Mburundi, yuko na Sonso amemsajili naye mchezaji naye mzuri pia vile vile wamemsajili na Udogo ambaye na sasa nafikiri kidogo atatengeneza jina, ni Mzanzibari, ni Mwaramu Isa, wanamuita Marcelo ya fullback ya kushoto kikweli, ambaye ni mbadala wa Gadiel Michael. Ni bonge la mchezaji yani, anajituma.
Kwa hivyo wewe unaiona future nzuri kwa klabu ya Yanga bwana.
Ya naweza nikasema hivyo, lakini kwamba ni mapema sana kuizungumzia kwa sasa, lakini kwa maana kwamba jinsi walivyoonyesha kwamba wameonyesha kiko vizuri. Tofauti labda kidogo tu sasa hivi, kwa maana kwamba muunganiko bado haujawa bado mzuri. Wametoka kwenye pre-season sasa hivi wanajiandaa sasa hivi. Wamecheza mechi baadhi ya kirafiki, lakini kama mechi za juzi niliwaona kwamba bado kidogo timu ina muunganiko mzuri, kwa maana kwamba tisa upande wa washambuliaji bado hakuna mahusiano mazuri, lakini naamini kabisa ndani ya naamini baada pale game baada ya mechi pale kocha toka ameona mapungufu na kuyafanyia kazi, na ndio maana hata
Mimi nafikiri hilo ni dogo sana kwa sababu ukiangalia Yanga walifika golini mara nyingi sana. Yaani walifika golini mara nyingi. Kwa hiyo ni kosa dogo sana ambalo mwamuzi anaweza nani kocha anaweza kalifanyia kazi ndani ya dakika chache sana.
Kocha.
Yaani mazoezi ya siku moja yanatosha kulimaliza lile. Na kwa hiyo sioni kama ni big deal sana kwa Yanga.
Basi turejee kwa Simba. Tathmini yako Bwana Nkini kuhusiana na klabu ya Simba na kikosi chao na matokeo yale ambayo wameyapata juzi.
Timu ilicheza vizuri. Yaani ukizungumzia Simba walicheza vizuri. Walicheza kama wanavyocheza kama walivyomaliza msimu uliopita. Timu Holland anakumbuka. Walimaliza vizuri, lakini ukiangalia Simba unabaki pale pale kwamba Hawakuwa na haja ya kuacha wachezaji wengi sana, kusajili wachezaji wengi sana, kwa sababu hata mastaa kwenye ile mechi wamebaki wale wale, yani wamebaki wale wale waliokuwa kwenye msimu uliopita. Muangalie, ukizungumzia mastaa kwenye mechi utamtaja Chama, utamtaja Kagere, funga hat-trick, sawa. Kwa hiyo ukija ukiangalia utamtaja Pascal Wawa, unaona Kapombe ambao alikuwa majeruhi kwenye mchezaji ambao alicheza vizuri kabisa kuliko wote, nitakwambia ni Kapombe. Unaona, ndo alikuwa star wa ile mechi. Lakini wachezaji wapya wale wa Simba bado wameonekana ule muunganiko haujakubali vizuri. Kuna wachache sana unamwangalia wa Brazil alikuwa anacheza nyuma, anacheza defender ambao kidogo unamuona kwamba yeye ile ameanza kupiki, yani ameanza kuingia kwenye mfumo moja kwa moja. Lakini ukiangalia wale wengine wote unaona kama vile aidha hawajakaa pamoja kwa muda mrefu, hawajafanya mazoezi pamoja muda mrefu, hawaijui tamaduni ya jinsi Simba wanavyocheza. Simba wanacheza tofauti na Yanga. Simba wanapenda sana kugusa, yani ile kusogea kwa kucheza pasi.
Kila pasi.
Ndio maana Simba ni rahisi kwenda kwenye mechi wakapiga pasi sana, afu wakafungwa 4 bila, mashabiki wake wakatoka na furaha.
Kwa sababu ya chenga tawala.
Lakini Yanga wewe wapige chenga wote, yani dakika zote 90 wakipata nafasi moja ya kufunga goli moja tu, wenyewe wanakuwa na furaha. Kwa hiyo nafikiri labda mpaka ule muunganiko utakapokubali, sababu nikiona na wale wachezaji wa timu ya Simba ambao wako timu ya taifa wakisharudi wakiingia kwenye timu wakipiki pamoja, naanza nikaona nafasi ni chache sana za wale wachezaji wageni ambao wataingia kwenye kikosi. Yaani sioni wachezaji wengi sana ambao wanaweza wakaingia kwenye kikosi. Lakini nimpongeze Beno Kakolanya. Yaani mimi nakumbuka hapo nyuma sehemu ambayo alipitia. Na angekuwa ni mchezaji mwingine ungeweza kusema kwamba alikuwa ana uwezo wa kupotea kabisa kwenye ramani ya soka, lakini alitulia, amefanya vitu vyake kwa utaratibu. Leo unakuja unamuona anadaka kwenye kikosi kama cha Simba akiwa ametoka Yanga, matatizo nafika karibia msimu mzima. Leo anapata nafasi Simba, pamoja na kwamba kunakuwa na maneno kuhusiana na goli alilofungwa kwamba time yake ilikuwa mbovu, lakini kupata tu ile nafasi ya kucheza nafikiri ni jambo zuri sana.
Ni jambo zuri kwake.
Swala la maandalizi nafikiri tukubali ya kwamba tutawaona kwenye mechi za kimataifa hizi za kesho kutwa. Yanga na Simba wote wanacheza, wanatofautiana lisali moja tu. Wakati Yanga mechi yake inaanza saa 11, Simba mechi yake inaanza saa 12. Kwa hiyo ni tofauti ya lisali moja. Nafikiri hizi zitatupa si picha halisi ya kwamba nani amesajili vizuri, sawa, nani anaweza kumsaidia mwenzie.
Okay.
Nafikiri tukishafika Jumamosi saa 2 usiku tutakuwa tuna majibu ya kile ambacho kinatakiwa kiwepo. Simba atakuwa Msumbiji, nafikiri Yanga atakuwa Taifa. Sawa. Kwa hiyo nafikiri kwenye yale maswali mengine yote ya kwamba wakoje, huyu ni bora, tusubiri tuone kwenye mechi ya kimataifa, kwa sababu zile mechi za kujipima nguvu zilikuwa hazina ile picha halisi sana ya kile ambacho walikuwa wamepanga kukifanya.
Tutapata. Okay, mtazamaji, hiyo ndio tathmini kuhusiana na timu za watani wa jadi Simba na Yanga ambao hawa wamecheza katika siku ya Mwananchi, lakini pia hawa wamecheza katika siku ya Simba Day. Wanasema siku ya Simba hiyo. Kwa hiyo Bwana Moland ametoa tathmini yake kuhusiana na klabu ya Yanga, lakini pia Bwana Nkini naye ametoa tathmini yake kuhusiana na klabu ya Simba. Lakini sasa moja kwa moja Nkini amezungumzia kuhusiana na mechi za kimataifa. Tathmini ya mwelekeo kuelekea mechi za kimataifa tukianza na Moland. Naona Yanga wanaelekea huko, Simba wanaelekea huko, lakini pia KMC pamoja na Azam wote wako katika michuano ya kimataifa. Tathmini yako kuelekea huko?
Ya, tathmini yangu mimi bwana, kama alivyosema wengine mimi nilivyozungumza awali. Ya kidogo nachotaka kuifanya hizi timu Simba na Yanga kwa sasa hivi kwa michuano ya kimataifa, maana hizo timu zilizokutana nazo kama Simba kukutana na UD Songo, si ndio ngini ya Msumbiji, Yanga anakutana na Tony Rollers.
Yeah.
Sio timu ndogo, ni timu kubwa. Kama tulivyoongea awali kwamba timu hizi Simba na Yanga bado hazijawa na muunganiko mzuri, maana wote kutoka kwenye pre-season, sawa? Wote wametumia wiki mbili. Simba wamekaa South Africa wiki mbili na nusu, Yanga wamekaa Morogoro wiki tatu. Maana kwamba na mazoezi wanafanya mazoezi ya fitness tu. Swala lipo moja nafikiri sasa kaliona kwa sasa hivi. Kama kunataka kupata matokeo mazuri kwa sasa hivi, kwa sababu timu bado haijaungana bado kuwa useme kwa maana kwamba kocha atengeneze kikosi kwa maana combination wachezaji kuelewana. Ni muda mchache sana kwa sasa hivi. Ushaona? Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tahadhari yangu, wanapoenda katika mechi zao hizo wacheze kwa tahadhari. Kwa maana kwamba wasitake sana kufunguka kwenda kushambulia. Wakisema nataka kufunguka sana kwenda kushambulia, hiyo nafikiri itasababishia majanga, kwa maana kwamba timu ni nzuri, sawa, wachezaji ni wazuri ambao wamesajili ni bora zote, Simba na Yanga naweza kusema hivyo. Lakini kwa maana sasa vikosi kuungana, bado timu haijaunganika.
Lakini mimi naona Yanga hawaepuki.
Ushaona?
Yaani Yanga hawaepuki kushambulia kwa sababu wanakuwa nyumbani. Na ukisema yani usubiri utaenda kufunguka ugenini inakuwaga ngumu sana.
Yeah.
Kwa Yanga naona kwamba ni lazima wenyewe wafunguke.
Yaani nazungumza kwa maana tahadhari. Kwa maana tahadhari inamaanisha kwa maana Kushambulia na mdo ndani ya kulinda ndani wakati mmoja. Kwa maana nidhamu ya
Wa kulinda mlango.
Ah, okay.
uwanja.
Hapo sawa.
Ushaona?
Okay.
Kushambulia na vile vile wao wanajua kabisa bana sisi timu yetu bado haijatulia vizuri. Lakini sio maana tu wanafunguka moja kwa moja kusema washambulie tu waondoke moja kwa moja.
Wahakikisha kwamba huku nyuma nako kunakaa sawa.
Lazima kuko vizuri lakini kama sasa wafunguke sana waende kule kushambulia, mwisho wa siku kunyuma pana sio pazuri.
Okay.
Kwa maana kwamba bado mabeki hawajaweza kuelewana. Kwa sababu kama Yanga nusu ya timu ni mpya. Nusu ya timu ni mpya kwa maana kwamba Njoka kipa, Shikalo namba 1 kipa ni mpya. Sawa. Njoka Marcelo namba 3 ni mpya. Njoo katikati pale wote ni wapya katikati, kwa sababu sasa hivi Yondani hawezi kucheza mechi ya kesho kutwa. Kwa sababu Yondani hayuko na timu tokea kempu ya kwanza Morogoro hajaenda, kempu ya Zanzibar hajaenda, kwa sababu nafikiri ana destiny zake ndio maana mpaka hajaenda na timu kule, sawa. Yo atakiza lazima ataanza la Benimolo kama mechi iliyopita. Ataanza na Sonzo. Wote wageni, sawa. Namba 6 na hakika anaweza kaanza Banka, sababu nani Banka yuko muda mrefu ana shida, sawa. Labda namba 8 anaweza akacheza labda namba 8 lazima atacheza nani? Lazima acheze Shishimbi. Hilo liko wazi. 9 na 10 Balinya na Sadne wote wageni mkini, sawa. 11 naye anacheza nani? Sibomana na huko anacheza nani? Mapinduzi Balama. Wote ni hapa. Kwa katika timu nzima wachezaji wapya ni wachezaji ni wa zamani ni wawili.
Wawili nafikiri.
Ushaona? Kwa hiyo utaona kwamba utaelewa kabisa kwamba lazima muunganiko huu mzuri, kwa maana ushambulie.
Muunganiko ule.
Ndio maana kusema kwamba lazima washambulie nini kwa tahadhari. Wanashambulia ndani wakati na ni muda wote unafanyaje? Wanalinda goli lao. Lakini sema wakisema wafunguke zaidi itakuwa ni shida kwao. Na vile vile kama ilivyokuwa Simba vile vile nao vile. Nao kisalisha timu yao kwamba haijabadilika sana. Yao ina wageni nafikiri sikosei kama 5 6 nafikiri katika timu yao. Tofauti na tofauti ilivyokuwa Yanga. Nao vile wanasaidia kwa ufanyaji wacheze kwa tahadhari nao. Kushambulia na kulinda muda ndani wakati mmoja.
Na kulinda mlango.
Kwa sababu kama Simba nao wanaanzia ugenini unajua. Kwa hiyo ugenini lazima kidogo ucheze kwa tahadhari. Bora kule ndio ugenini kule upate sare. Ili mkija hapa nyumbani mpate nini? Mpate matokeo hata goli moja nafikiri inawapeleka kwao.
Msimu uliopita Simba alikuwa anafungwa 5 gani? Au sasa hivi itakuwaje?
Ugenini Simba 5 na Simba 5 ushaona kwa ndo kwa tathmini yangu ndio hiyo, kwa maana kwamba siweza zikapata matokeo mazuri, lakini matokeo mazuri utayapata pale kwa kucheza kwa tahadhari.
Na sasa hivi itakuwaje?
Lakini kama usipoweza kwa tahadhari bila nidhamu ya kutosha, basi mimi matokeo yatakuwa wanaweza kupata matokeo mabaya kwao.
Okay. Tathmini ya timu ambazo ni wapinzani wetu, kwa uzoefu wako unaona nini hasa ambacho timu zetu zinatakiwa kuwa makini nao?
Makini kwanza na Township Rollers. Kama nakumbuka mwaka 2018 walishiriki mashindano ya kimataifa hao. Ligi ya mabingwa walikutana nao Yanga. Hapa nyumbani alifungwa 2-1. Sawa, kule kwa kaenda kutoka sare sare bila bila walifunga suluhu ina maana. Sawa. Kwa hiyo tathmini yangu kwa maana ile Rollers ambayo niliona hapa katika 2018 labda sijui kama imebadilika. Sawa. Sijui kama imebadilika, lakini naamini kabisa ni timu itabadilika hapa wachezaji wawili au watatu au wanne wapo. Lakini timu ni ile ile. Jamaa wanacheza kwa nidhamu sana. Na ni vigumu sana kupoteza mpira kwa sababu wanapiga mpira mwingi sana, mpira wa pasi. Hawachezi counter attack tofauti na ilivyokuwa Yanga. Na wana nidhamu ya hali ya juu. Na wazuri sana sehemu ya kiungo. Wazuri sana wanamiliki mpira. Kocha maana hapo kwamba kocha Zahera kama ana akili, yani kama ameweza kusoma vizuri. Na mimi nishasoma mpaka sasa hivi. Pale katikati sema atumie viungo wengi wengi sana kabaki nazungumzia Makame. Lazima acheze Abdulaziz Makame. Akianza hii naamini kabisa ataweza kuisaidia safu ya kiungo ambaye atakuwa chini ya Banka, atakuwa na Shishimbi. Kwa hiyo hapo mimi nashauri kwa maana kwamba lazima iwe nidhamu mchezo, kwa maana kwamba kwa soma wale wapinzani wao kutokana na aina ya uchezaji wao. Wala wapoteze mpira. Mpira sana pasi, wanacheza pasi. Yeye kama counter attack moja tu. Wanashambulia kwa mashambulizi ya kushtukiza. Counter attack inapigwa, mashambulizi kwa uhusiano rudi nyuma. Na muda wote wanakaa mbele ya mpira. Na wana nguvu na fitness ya kutosha zaidi. Kwa hiyo nafikiri sasa hapo hiyo mechi ngumu sana kwa upande wa Yanga. UDC Dongo Songo nafikiri sijafuatilizia sana, sijajua bado uwezo wao.
Okay.
Amnajua Township Rollers.
Ni timu changa. Wenyewe wanasema ni timu changa lakini yenye malengo. Yaani kwa tunaweza kuzungumzia, unazungumzia timu kama Azam. Yaani timu ambayo inadhaminiwa na
Okay. Vigogo matajiri fulani.
ni timu ya matajiri ya wako sehemu fulani hivi wanachimba madini sana.
Okay.
Kwa hiyo ni timu yenye uwezo wa kifedha na wamekuwa wakitengeneza timu yao.
Okay.
Nia yao kubwa ilikuwa ni kufika hapa walipofika sasa, yaani ya kwamba wacheze michuano ya kimataifa, lakini nia yao kubwa ilikuwa wanakwambia moto wao ni kuchukua klabu bingwa Afrika.
Ya kimataifa.
Sasa haijulikani kama ni leo au itakuwa kesho, itakuwa kesho kutwa, lakini ni timu ambayo inacheza kwa nidhamu ya hali ya juu sana na wachezaji wake wanalipwa mishahara mizuri. Ile imekuwa shida ambayo walikutana nayo hapo katikati ni ya kulazimisha ya kwamba lazima wawe na wachezaji wengi wa ndani. Yaani sera ya timu yao ilikuwa ni lazima tuwe na wachezaji 7 au 8 wa ndani.
Okay. Wa ndani.
Kwa hiyo hawakutaka kutumia hela nyingi sana kwa ajili ya wachezaji wa nje. Lakini ni timu bora ambayo inaelezwa kwa Msumbiji sasa hivi ukiitaja ndio timu ambayo inatajwa kuwa ndio bora zaidi na nchi yao wanaitolea macho sana. Shida kubwa yao hawana mashabiki wengi sana. Yaani hawapendwi sana na mashabiki. Kama mashabiki walikuwa wameshajitengenezea timu zao ambazo wanazipenda. Lakini wamekuwa wakipata support ya mashabiki wao wale wachache ambao wako vizuri sana kifedha. Kwa hiyo kutokana na hao wako vizuri kifedha, inaelezwa mechi zao hata za ligi hao wamekuwa wakitoa fedha kwa ajili ya kuwaingiza mashabiki wengi sana kwenye mechi uwanjani.
Uwanjani.
Lakini ukiangalia tathmini yao ya msimu uliopita inaonyesha kwamba magoli yao mengi walikuwa wanafunga kuanzia dakika ya 65 mpaka dakika ya 90. Magoli mengi waliofungwa walikuwa wanafungwa dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15. Kwa hiyo ni timu ambayo Simba wanatakiwa waende na tahadhari kubwa sana.
Sawa sawa, basi huyo ndo Bwana Philip Nkini ambaye anakuzungumzia kuhusiana na timu ya Simba na nini ambacho wanatakiwa kufanya kuelekea katika mechi yao ya kimataifa. Sasa turejee sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo inaanza Agosti 23. Ratiba imetoka. Unaizungumziaje ratiba ile kwa ujumla wake, na kumekuwa na kelele za hapa na pale kwamba inaingiliana na mechi za kimataifa baadhi. Tathmini yako ikoje kuhusiana na kuelekea msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Ya, nafikiri hapo swala la TFF inabidi sasa waliangalia kwa makini sana hilo swala, maana sisi hata matatizo kama msimu uliopita. Nafikiri sasa hivi ndio likawa balaa zaidi.
Viporo vikazidi.
Vikazidi kwa sababu kwamba timu zimeongezeka, timu ziko 4 sasa hivi. Ushaona eh? Na mwanzo katikati ligi inakaribia katikati inatokea matatizo ya viporo ya Simba kwa nakumbuka, na hata Yanga ambayo ilishakutana nayo kwamba malalamiko yakawa mengi sana na malalamiko yakawa mengi katika hizi timu za ligi kuu, maana haiwezekani timu moja inabakisha mpaka mechi 13 12 yacheza wakati wenzake wana mechi moja moja au mbili au mbili mbili. Kwa nafikiri sio nzuri kwao. Na nafikiri tokea msimu unapomalizika TFF wakasema kwamba watajipanga kuhakikisha kwamba ratiba yao itaendana na ratiba ya CAF. Cha kwamba tena sasa hivi tena ratiba tena itaingiliana tena na itaingiliana itazidi kuendelea kuingiliana kadri hizi timu zinafanya pale vizuri, maana unapunguza hatua moja unakwenda kwenye hatua nyingine, unakwenda zaidi mbele. Kwa hiyo na mashaka makubwa zaidi kwamba vipolo vikawa vingi na vikasababisha madhara tena katika timu nyingine hizi ndogo ndogo hizo za zake na Lipuli Polisi Tanzania, na mwisho siku zitaje zikaja kuumiza. Kwa mimi yani binafsi waliangalia hilo vizuri TFF. Waliangalia hilo vizuri na walifanyia kazi kwa makini zaidi kabla ligi haijaanza, ili waweze kama kuna ratiba wameipanga waweze kuipangua tena upya, maana ligi itakapoanza, ili waweze kufanyaje kuepuka. Maana sasa haina tatizo lolote, kwa maana kwamba ukipangua sasa ratiba kwa sababu ligi bado haijaanza. Ndani ya wiki kama ukipangua ratiba ligi kabla kuanza, nafikiri ratiba tunavyoendana vizuri zaidi. Lakini kama wakiacha hivyo endelee hivyo tena, nafikiri lawama zitakuwa nyingi, kelele zitakuwa zaidi ya msimu uliopita.
Kumekuwa na watu ambao wanafikiri kwamba ratiba jinsi inavyopangwa inamfavor timu fulani. Unafikiri ni maoni ambayo yako sahihi au fikra zilizo sahihi?
Unajua ratiba ni ngumu. Mimi nilishawahi kukaa kipindi fulani hivi nikasimamia kupanga ratiba ya ligi moja hivi. Ratiba kupanga ni ngumu sana. Na ndio maana ukiangalia mfano kama England au Spain, yani bodi ya ligi wala shirikisho hawapangi ratiba. Kuna kampuni maalum za kupanga ratiba kwa sababu ile ni kazi ya watu. Yaani sio sehemu ya kusema tu kwamba Simba hapa atacheza na fulani, hapa atacheza na fulani. Ile ni kampuni inapewa tenda, inafanya ile kazi ya kupanga ratiba. Sasa ukipanga kwa mazoea ndio haya yanakuja kutokea, kwa sababu TFF walisema kweli ya kwamba bwana, tutazingatia michuano ya kimataifa ilivyo, tutazingatia timu ya taifa, tutazingatia michuano ile ya ndani ambayo inaingia, mfano ya SportPesa sijui na nini na nini ambayo inaingia katikati kwenye ligi. Lakini angalia leo Simba, kocha wa Simba nimeshamsikia ameshalalamika. Anakuambia ukiangalia ratiba yake ana mechi 5. Yaani yeye target yake anakuambia ni kufika nusu finali ya Klabu Bingwa Afrika. Anakuambia ana mechi 5 ambazo hataweza kucheza. Yaani hawezi kucheza, anatakiwa labda aondoke Tanzania Ijumaa, alafu ana mechi Jumamosi. Anatakiwa acheze mechi ya kimataifa Jumamosi, alafu ana mechi ya ligi Jumapili. Kwa hiyo anakuambia hizi mechi zote huwezi kuzicheza, mechi 5. Hizo ni zile ambazo zimekaribiana sana. Kwa hiyo anakuambia, anazungumza kama anavyosema Molandi. Anasema kama TFF wanaweza, ni vizuri wakasqueeze ile ratiba sasa hivi, kwa sababu inakuja kuwavurugia wapi. Mnaweka ratiba yenu vizuri kwamba tutacheza hapa, tutacheza hapa, tutacheza hapa. Lakini mwisho mnafika wakati mnakuja kucheza mechi hapa, mnaambiwa mechi hii imesogezwa wiki mbili mbele.
Mbele.
Na maana zile target zote zinakuwa zimekufa, lakini inaifanya pia timu inatumia gharama kubwa sana, sababu kuna wakati mwingine mtajikuta mmesafiri mmeenda Mbeya, na kwamba mimi sio lazima timu yangu iondoke iende Mbeya, imtangazie kila mtu naenda Mbeya. Unafika Mbeya afu ndo unaambiwa hii mechi bwana imesogezwa kutoka Jumapili itachezwa Jumatano. Kwa hiyo timu inakuwa na mwingiliano mkubwa. Lakini pia unanishangaza kama TFF wanashindwa kujua kwamba pia ratiba ya timu ya taifa, sababu unapokuwa sasa hivi tuna michuano ya CHAN, si ndio?
Mwingiliano.
Lazima uangalie kwamba tutaita timu ya taifa wapi, si ndio? Na ukiniambia leo unawaita wachezaji 4 kutoka Simba, wachezaji 5 kutoka Yanga, sawa? Means timu haiwezi kucheza ile.
Vile vitu vyote vilitakiwa uviconsider, lakini ni ukweli ya kwamba TFF ligi ya timu 20 hawaiwezi.
Naam, mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tukiangazia usajili barani Ulaya, lakini pia na ligi kuu barani Ulaya ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho. Tupate mapumziko mafupi, lakini nikukumbushe tu katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, na katika YouTube channel yetu tunatumia Global TV Online.
SPOTI HAUSI ya Global TV.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.
Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na kipindi hewani ni SPOTI HAUSI kama ambavyo nilikujuza hapo awali, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi tunaangazia usajili barani Ulaya, lakini pia tutaangazia na ligi kuu barani Ulaya ambayo inatarajiwa kuanza hapo kesho. Na sasa niko na wachambuzi hapa, niko na Moran pamoja na Nkini ambao niko nao studioni tukijaribu kuangazia kuhusiana na masuala hayo. Ligi usajili barani Ulaya unafungwa. Unaona mambo yameenda sawa sawia ama kiu za mashabiki kama ambavyo walikuwa wanatamani iwe, unafikiri zimeenda sawa mpaka sasa?
Baadhi zimeenda sawa, baadhi zimeenda sawa, baadhi zingine hazijaenda sawa. Maana usajili bado unaendelea.
Okay.
Ushaona bado unaendelea. Ambapo kati ya sasa hivi kati ya kitu ambacho sasa nakisubiri kimoja nafikiri naizungumzia hapa ni Arsenal. Ndio kitu ambacho sasa hivi ndio gumzo sasa hivi ndio kina mitandaoni mitandaoni sasa hivi. Unaona ndivyo kunaendelea sasa hivi ndio habari sasa hivi kuhusiana na nani Luiz.
Ehe.
Ndio habari kubwa kwamba ameshaenda kufanyia vipimo bajeti nani kwenye vipimo sasa hivi. Kwenye vipimo, lakini kwamba ndio kitu ambacho nakiangalia sasa hivi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba usajili binafsi umeenda vizuri. Sema tu kuna baadhi ya timu nyingine, kuna baadhi ya wachezaji kwa wanahitaji bado hawakufanikiwa. Ushaona kama Zaha na mzungumza zao kwamba alikuwa katika mipango ya kusajiliwa na Arsenal. Na ni kati ya washambuliaji ambao kwa watali binafsi mimi nilikuwa natamani sana kumuona Zaha akiingia pale ndani ya Arsenal, lakini mwisho wa siku imeenda ikaja ikapotea tena.
Imeenda.
Mimi na bwana Nkini.
Unajua nani, ngoja kwanza kwenye issue ya Zaha labda niweke sawa. Issue ya Zaha ilikuwa ni usajili wake ni paundi milioni 85 kwa mujibu wa klabu yake. Arsenal wakapeleka paundi milioni 40. Wale jamaa wakamwambia mnatutania nyie. Hela hii kwa Zaha hapana. Lakini Zaha akaenda Spurs paundi milioni 85, Spurs wakasema wana uwezo wa kutoa paundi milioni 85.
Haiwezekani.
Klabu yake ikapandisha mpaka 100,000. Unaelewa? Kwa wakaona paundi milioni, wakaona nyie na nyie mnatutania.
Milioni hizo, pound milioni.
Spurs wakajitoa kwenye ile mchakato. Arsenal, unajua Arsenal nature ni baili. Nature yao ni baili. Na ndio maana mashabiki wanaoipenda Arsenal wenyewe wanakubaliana na hiyo hali halisi.
Kama wao ni wabaili.
Wakaenda zao Ufaransa wakamchukua Pepe. Kwa hiyo kumchukua Pepe ina maana huwezi tena kumsajili Zaha. Chukua Pepe kwa paundi milioni 75. Lakini kwa sababu Arsenal ni baili afu wana uwezo mzuri sana wa kuzungumza, kesho wakalipa paundi milioni 20. Alafu zile zinazobaki 55 watazilipa ndani ya miaka 5. Ndio maisha ambayo Arsenal wenyewe wanayataka.
Sasa utaona ni jinsi gani hapo kwamba yani ubaili ndio unatuponza. Lakini imagine kama mtu kama Zaha akipatikana kama Arsenal, yani kule mbele sio kuna shida yote, ni bonge la mshambuliaji, ana spidi na kasi nzuri, unaona? Yani yuko vizuri licha kwamba usajili umefanyika, lakini kwa maana kwamba uwepo tu wa Zaha katika ndani ya Arsenal ongeza matunda sana. Na hata at least kidogo tungejua mbele kwetu kuna kikosi kipana. Na hata tungepata matokeo masakini kama mwisho wa siku yameondoka zake. Luiz ndio yule ambaye anasubiriwa sasa hivi, nafikiri ndio kila kitu kinazungumzwa sasa hivi. Anasubiriwa kwa ndio afanye atafanya check up, nafikiri baada ya masaa kadhaa dakika chache zijazo labda huenda akasaini tayari. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza kama masuala ya usajili labda ni hivyo tu.
Wakati mpya ambapo unapewa nafasi, timu zinapewa nafasi ya kuanza kufanya usajili kwa upya, ndio wakati ambapo tunasema sasa tulikuwa na makosa yaliyo kadhaa katika msimu uliopita na sasa turekebishe. Katika timu ambazo hizi zimepata nafasi ya kuweza kufanya usajili, Nkini, wewe unafikiri kwamba zimetumia ile nafasi ipasavyo?
Unajua wakati mwingine fedha zinakuwa ni tatizo. Na England napo shida hiyo ipo sasa hivi. Kuna timu hapana, sio bongo tu.
Si bongo tu.
Yaani kuna timu zinatumia hela nyingi sana, kuna timu zinatumia kiwango kidogo sana cha fedha. Chelsea hawataki Luiz aondoke, lakini imekuwa lazima aondoke kwa sababu Unajua porojo za Luiz kuondoka zimeanza jana. Yaani kulikuwa hakuna kitu kama hichi. Jana akagoma kufanya mazoezi. Vipi tatizo, nataka kuondoka. Unaenda wapi? Nataka kwenda Arsenal. Haya Arsenal tena ametoka wapi? Kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa haipo kabisa. Arsenal wakaulizwa wakasema bwana sisi tunamhitaji. Kwa dili lilipigwa chini chini, sawa, chini kwa chini.
Chini kwa chini.
Ilikuwa limelipuka.
Pale pale Arsenal sasa hivi kuna director anaitwa Edu, ni Mbrazil, na David Luiz ni Mbrazili.
Edu yeye.
Kwa hiyo inaonyesha watu wawili walifanya connection.
Okay. Kuna mahusiano fulani.
Hivi Edu yupo na nini? Nani Edu yupo?
Yupo pale ndo director, ni mmoja wa madirector wa Arsenal sasa hivi. Kwa hiyo ikapigwa connection kule chini kwa chini ya kwamba bana njoo mwanangu, njoo ukapige kazi hapa. Lakini pia ukimwangalia Luiz ana miaka 33 sasa hivi. Na Luiz hajawahi kukaa sehemu akawa na ule yaani tunasema ni uongozi. Kwa hiyo alikuwa anahitaji pia klabu ambao anaweza akafika sehemu.
Atafika nafasi.
Akienda Arsenal yule anakuwa ni baba, yani ni zaidi ya kiongozi, kwa sababu ulikuwa unaweza kujiuliza kwamba kwa nini Luiz asibaki Chelsea ambao yuko Frank Lampard, ambao Lampard walicheza wote na Luiz. Lakini anajua kabisa hata nikibaki hapa ile nguvu kubwa ambao ndio nahitaji sasa hivi kwa umri wangu siwezi kuipata, unaona.
Hawezi kuipata.
Kwa hiyo amelazimisha kuondoka. Leo mpaka majira ya saa 9 alikuwa Arsenal na alishafanya vipimo vya afya na 100% au 99% ni kwamba atasaini mkataba wa miaka miwili. Hii itakuwa ni moja ya solution kwa Arsenal, sababu Arsenal walikuwa wana shida sana kwenye defense. Yaani Arsenal hawakuwa na shida kwenye safu ya ushambuliaji sana. Ndio maana hata walipomsajili Pepe watu walianza kuhoja. Pepe tena unamsajili Pepe wa nini wakati msimu uliopita wachezaji wawili tu wa Arsenal walifunga magoli 50.
Kwaje?
Pierre-Emerick Aubameyang na Lacazette walifunga magoli 50 msimu mzima. Lakini una wachezaji wengine aina ya kina Iwobi. Lakini wakati walifunga 50 huku kilichowanyima Arsenal kuingia top 4 ni huku nyuma. Walikuwa wanaweza wakafunga goli 4, wanafungwa goli 3. Wanafunga goli 3, wanafungwa goli 5. Kwa hiyo huku nyuma defense ilikuwa mbovu.
Kulikuwa hakujakaa sawa.
Lakini leo pia shida, Laurent ameondoka jana. Laurent Koscielny ameenda Ufaransa. Yule aliofanya kituko ambacho watu wengi wamekichukia sana na mashabiki wengi wamekichukia. Picha yake ya mwisho ile anapiga, alivaa jezi ya timu yake aliyoenda ndani, Bordeaux wale wa Ufaransa, alafu nje akavaa jezi ya Arsenal. Kwa hiyo wakati ananyenyuka watu wakawa wanamuona amevaa jezi ya Arsenal.
Ikaonekana.
Alafu akaivua ile jezi ya Arsenal, akaitupa pembeni, akabaki na ile jezi ya Bordeaux. Kwa hiyo ikawa ni mjadala kama vile ni dharau, kwa sababu alikuwa ni kapteni wa Arsenal. Lakini kwa upande wa Manchester nao wamejitahidi kidogo kufanya usajili. Ingawa naamini hapa kwenye dakika za mwisho lazima kuna kitu atakifanya. Walikuwa wanamtaka Dybala, Dybala mimi sijajua anataka nini mpaka sasa hivi, kwa sababu kila timu ambayo inamhitaji Dybala imekuwa na, yani inaingia unaona kama 99% wanamchukua, alafu mwishoni anaishia.
Kitatokea. Kama wanakwama hivi.
Lakini nahisi sana sana dogo anahitaji hela nyingi sana kwa ajili ya mshahara, kwa sababu hataki pia kuondoka Juve. Kwa hiyo Manchester walikuwa tayari kumpa pound 250,000 kwa wiki. Unasikia? Ukizungumzia kwa hapa baba unazungumzia nafikiri milioni 700 au 800 kwa wiki.
Mpunga mzito.
Ni hela ndefu, lakini dogo akagoma dakika za mwisho kwenda. Spurs wakawa wamekaribia, ikaelezwa anaenda London, anaenda kufanya vipimo vya afya sijui na nini na nini. Mwisho ikasemekana wameshindwana kwenye mazungumzo yao binafsi. Kwa hiyo inaonyesha hela ni shida.
Ni shida.
Lakini Lukaku anaondoka. Yeye anaenda Inter na muda mfupi uliopita alikuwa anafanya vipimo vya afya. Dan Welbeck ampata timu. Jana alikuwa alisema ya kwamba yeye anahitaji pound 100,000 mshahara wake, kwa sababu alikuwa ni mchezaji huru. Anahitaji pound 100,000 na Watford wamekubali, wamempa pound 100,000, amesaini kandarasi ya miaka 3 kuwachezea nani Watford. Kuna dogo alikuwa wa Arsenal kwenye pre-season alionekana alikuwa bora sana, alikuwa anaitwa Nketiah. Nketiah naye kaondoka kaenda Leeds kwa mkopo.
Okay.
Watu wengi wameanza kulalamika kwamba kwa nini huyu mtoto anaondoka wakati ndo alikuwa bora kwenye timu kipindi cha pre-season. Kwa hiyo wanaona kama vile kocha hakutaka kumtumia bila, yani kocha amemuondoa kwa sababu ambazo sio rasmi sana. Kwa hiyo tusubiri tuone kwenye ligi nini kitakachotokea, lakini naamini usiku huu kwa wale ambao ni wafuatiliaji sana wa usajili wafuatilie, kuna vitu vingi sana vitatokea.
Okay.
Yaani usajili wa England huu usajili mkubwa umekuwa na pressure kwenye siku ile ya mwisho. Lakini pia kulikuwa kuna swali ya kwamba watu wanauliza kwani usajili unafungwa leo? Yeah. England walilalamika, makocha walilalamika wakasema hawataki usajili baada ya ligi kuanza. Yaani ligi ikianza, mwanzo ilikuwa yani usajili wa England ungefungwa tarehe 31 mwezi huu.
Okay.
Lakini Makocha wakalalamika wakasema tunataka tukishaanza ligi tuanze ligi, kwa sababu mimi naanza na wachezaji wangu alafu wanakuja na paundi milioni 100, siwezi kukataa kukupa mimi fullback wangu, nitakupa, kwa hiyo utakuwa umeshanivuruga.
Tumeanza moja kwa moja.
Kwa hiyo ikategeshwa deadline siku moja kabla ya ligi kuanza. Ligi inaanza kesho, kwa hiyo deadline ya usajili ni leo.
Okay. Ni leo. Kwa maana yake ni mpaka saa 6 za usiku.
Sita usiku.
Yes, mpaka huku ni saa, nafikiri ni around saa 3.
Sita.
Around saa 3 kila kitu kinakuwa kimeishaisha.
Saa 3.
Tutakuwa tumeshaelewa kila kitu kimeendaje. Unajua kule shida inakuwa ni kukamilisha vile vitu vyote vile ambavyo vinatakiwa vikamilike.
Okay.
Nafikiri ni hivyo.
Sawa, ligi usajili ndio hivyo, dirisha linafungwa usiku wa leo, lakini pia Bwana Moran, kumekuwa na tetesi, turudi nyumbani kidogo kuhusiana na nahodha wetu wa timu ya taifa Mbwana Samatta. Hatujasikia mpaka sasa hivi chochote, au tusubiri mpaka muda ukamilike?
Kwa mujibu wake mwenyewe anakwambia bado na mkataba kwanza na Genk.
Na Genk.
Bado na mkataba nao wale. Sema nafikiri yeye mwenyewe anachokwambia kwamba lolote linaweza likatokea. Sema yeye akawa na mpango wa kuondoka, lakini kwamba mpaka sasa hivi bado kuna ofa ambazo zipo mezani, lakini hayuko wazi kuweka wazi. Hayuko tayari kuweka wazi kwa maana kwamba muda ukifikia nakwambia atasema mwenyewe, lakini kwamba ziko tayari timu zinamtaka, lakini kwamba yeye mwenyewe bado ana mkataba. Kwa hiyo ameshindwa kuzungumzia chochote, kaishia hapo.
Wewe unaiona nafasi yake kwenye ligi ya Ulaya, Uingereza?
Ya, ana nafasi anayo. Ya, ana nafasi ya kucheza kule Uingereza. Ana nafasi.
Mimi nadhani kwa tofauti kwenye usajili huu.
Naam.
Usajili huu hapa simuoni Samatta akiondoka Genk kwa sababu leo tungekuwa tuna sasa hivi tungekuwa tunamuona yuko England.
Yeah.
Lakini dakika chache kabla ya hichi kipindi kuanza nimemfuatilia na muona bado yuko Genk.
Yuko Genk.
Sasa kuzungumzia kwamba kwa England inakataa. Hizi nchi zingine ambazo bado hazijafunga usajili, unasikia, labda anaweza akasajiliwa. Lakini kwa England kwenye dirisha hili simuoni, lakini naiona shida ya kwamba sidhani kama performance yake itakuwa sawa na msimu uliopita, kwa sababu nahisi alikuwa anafanya kitu ili apate kitu.
Okay.
Sasa amefanya mpaka amefika mwisho, kwa sababu yeye alikuwa anahitaji kuondoka. Na hata Aston Villa waliwahi kuweka hata kwenye waliwahi kuweka Twitter kwamba wanamhitaji paundi milioni 8, klabu yake ikapandisha ikapeleka paundi milioni 10. Kwa hiyo wale Genk kwa sababu wako ni michuano ya klabu bingwa Ulaya, hawataki kumwachia kwa sababu wanaona ni mchezaji wao bora.
Kumwachia.
Lakini sasa inategemea kama atatuliza kichwa chake, akubaliane na hali halisi, atakuwa bora sana msimu huu. Lakini akishindwa kutuliza kichwa chake, akubaliane na hali halisi, na mimi utakuwa ni msimu ambao anaweza akashindwa kufanya vizuri.
Na mimi nafikiri niungane hapo tena na Nkini kwa maana kwamba yani mpaka sasa hivi uwezekano wa kuondoka ni mdogo.
Okay.
Lakini licha kwamba kulikuwa kuna baadhi ya klabu zilikuwa zinamtaka Uingereza, lakini kwa maana kwamba mpaka sasa hivi dirisha linafungwa leo kama kusema Nkini ni saa 3, lakini mpaka sasa hivi inaonyesha kwamba yuko wapi, bado yupo Genk bado. Bado yupo kwake. Sawa, kwenye klabu yake anachezea. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa muda huu ama kwa masaa yaliyobakia, kwenda kumsaidia kwenda kuongeza kasaini kule mkataba.
Yaliyobakia.
Kwa hiyo nafikiri labda anajipanga labda kwa ajili ya labda
Msimu ujao.
Usajili wa dirisha
dirisha dogo
Dirisha dogo.
dogo la Januari tuondoka ndani.
labda, lakini sio useme kwamba msimu huu tena ni usajili mkubwa aondoke, itakuwa ngumu.
Kwa hapa naona itakuwa ni ngumu sana.
Basi tuachane na hilo moja kwa moja, tuanze ligi inaanza kesho. Unaizungumziaje sasa lile joto katika mechi za ufunguzi? Bila shaka unajua ratiba ya mechi za ufunguzi itakavyokuwa kesho.
Yani ufunguzi kesho nafikiri watu wako na kiu sana yani ya kuona ligi ya Uingereza. Wengi sana wana kiu kuona ligi ya Uingereza, ligi imeanza tayari. Nafikiri kwamba kila mtu aseme sasa atakuwa anatupa jicho wapi kwa ajili ya ligi ya Uingereza, kwa sababu kuna kila timu imesajili. Kwa kila mtu anakuona kwamba je, timu usajili uliofanyika umeendana na timu, na je alisajiliwa amesaidia timu. Kwa hiyo lazima wachezaji, lazima watu wafuatilie ligi kwa maana kuona wale wachezaji wao ambao wasajiliwa wana msaada, ama je timu hii itaweza kuchukua ubingwa ama itafanya. Nafikiri issue kubwa hapa iliyopo kama sasa hivi kuzungumzia bado ni ubingwa labda kupredict utakwenda kwa nani labda msimu labda.
Lakini unaweza kwa predict msimu ujao wa ligi tukiwa tunamalizia kwa haraka haraka.
Sasa kwa England huwa ni ngumu. Unajua England hata nani, hata Leicester City waliwahi kuchukua ubingwa. England huwa inakuwa ni ngumu sana kutabiri hapa mwanzo. Lakini mimi naweza nikatabiri timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa kati ya hizo. Bado naona Man City wana nafasi kubwa sana ya kuchukua ubingwa. Na waona Liverpool wanawania ubingwa. Na waona Arsenal watatoka kule kwenye send off, wenyewe wanasema kwenye send off, wanacheza Europa, Europa wanacheza Alhamisi siku ya send off. Arsenal watatoka kule kwenye send off, wanaweza wakarudi hapa kwenda kuwania ubingwa. Lakini kuna timu watu hawaizungumzii sana. Naona matokeo ya tofauti sana kwa Everton msimu huu. Kwa mfano usajili fulani hivi mzuri sana. Everton wanadhaminiwa na SportPesa. Nawaona ya kwamba wanaweza wakaingia kwenye hizi timu nne. Lakini Spurs, Manchester United pia ni timu ambazo zitawania ubingwa. Nani anachukua ubingwa England?
Tusubiri Januari. Fika hapa Januari mimi nitawaambia nani anachukua ubingwa. Lakini Liverpool wanaanza kesho wenyewe, Arsenal, Manchester, Man City ni weekend Jumamosi na Jumapili. Arsenal wanacheza na Newcastle, mechi ngumu. Arsenal wana tabia ya kushindwa kushinda mechi mbili au tatu za mwanzo wa msimu. Kwa hiyo ni issue ya kusubiri msimu huu wa Tanzania.
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo niseme hatuna la ziada kuelekea katika SPOTI HAUSI hii ya leo. Ulikuwa nami Lucas Masungu, lakini pia nilikuwa naye Moland, nilikuwa na Philip Nkini ambao wote ni wachambuzi wa mpira wa miguu, kwa maana mpira wa soka nchini Tanzania. Mpaka kufikia hapo sisi tuseme hatuna la ziada, tukutakia wakati mwema mpaka wakati mwingine tena, siku njema.
SPOTI HAUSI ya Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.